Jina la Yesu, tunapotoa tunatoa kwa sababu umetubariki, tunatoa sehemu yako Bwana katika kile umetubariki nacho katika jina la Yesu. Baba, naomba baraka, kusiwe na ambaye atakayepungukiwa kwa njia moja ama kwa njia ingine katika jina la Yesu. Baba, naomba ukutane na mahitaji yetu kwa sababu wewe ni Mungu, unaweza kufanya mambo makubwa hata zaidi ya vile tuombavyo. Kuna wale ambao wamekuwa wakiomba, lakini kwa sababu wametoa, you are going to answer to the seeds that are sown and they are going to get their harvest to the glory and honor of your name. Twakushukuru Bwana, twasema ni asanti kwa jina safi la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi wetu, tumeomba tukiamini. Amen. Bwana atubariki sana. Katika jina la Yesu tunaweza keti na wasalimia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni good morning ama ni good afternoon? Oh, exactly 12:01. Good afternoon. Tuliambiwa tusalimianage ati praise God si salamu. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ndio salamu yetu ambayo tumeokoka. Bishop amewasalimia, amesafiri kwenda katika kanisa la Reverend Eunice Mulwa, kutoka yule ambaye anatubariki sana katika madhabahu haya pale Nyahururu, na tumewaombea na tunaamini watakuwa na kipindi kizuri, atawahudumia katika ibada na saa 8 watakuwa na leadership class na yote inatendeka kwa wema. Bwana asifiwe. Nasikia Pastor Lea anaomba milango ifunguke na bado inaendelea na kufunguka. Bwana asifiwe. Ndio sasa tusikokue congested mahali pamoja, ila kazi ni nyingi pale nje ambapo tunatumika na sisi sote tunatumika katika shamba la Bwana. Amen. Are you happy today?
Yes.
Tulikuwa tunaimba I'm happy today, so happy in Jesus name I am happy today.
He has taken away
My sins away. I am happy, so happy today. Na hiyo sio ya watoto wa Sunday school. It is the word of God. This is the day the Lord has made. We are going to rejoice and be glad in it. Kuna bishop alikuja, sijui ilikuwa last year, akahubiri about that word. This is the day the Lord has made. We are going to rejoice and be glad in it. No, si kwa hali na mali, it is because of the Lord. Bwana asifiwe. Wacha hiyo furaha ya Bwana iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Na the joy of the Lord is not about happenings. The happenings may be different. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukifurahia kwa kile unakiona, utakiona always. Lakini ukifurahi kwa sababu ya Bwana, uko na Bwana wakati wote. Wakati wa usiku, wakati wa mchana, wakati wote tuko na Bwana na tunamshukuru. Haleluya. Amen. Tuko katika Jumapili ya mwisho katika mwezi wetu wa baraka, the month of perfection. Hallelujah. That the Lord is going to perfect that what concerns us. Tumekuwa tukiomba tukimwambia Bwana kile kinatuhusu. Mungu anajua kile kinatuhusu. Si mambo yote yanatuhusu na si watu wote wanatuhusu, but there is that thing, that person that concerns you. God is going to perfect katika jina la Yesu. And don't you forget, tuko katika mwaka wa divine breakthrough na tuko second term, tuko mwezi wa saba na ndio unaenda kuisha by the grace of God. Na mwaka huu tumepata upenyo na bado tunapata na tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Maana akiamrisha itakamilika. Aliamrisha tupate breakthrough na tutapata, wapendwa. Be ready. Hallelujah. Be ready to perceive. Kwa sababu ukiona utaipata katika jina la Yesu. Bwana afungue macho yetu tuone vile Mungu atatenda katika jina la Yesu. Na Bwana anasema atafanya hata kama hakuna dalili. Usiangalie dalili mpendwa. Ukiangalia dalili utapoteana na Bwana. Maana alimwambia Sara na Abraham watapata mtoto, lakini ishara zote zilikuwa zinaonyesha hawawezi. But nane, Mungu ni nani? With God all things are possible. Unaweza ukazaa hata katika uzee. Na Biblia inasema those that trust in the Lord, even in their old age, they will still bear fruits.
Bwana asifiwe. Tulikuwa na bishop alitufurahisha mahali akasema alimuomba Mungu sana na akakuwa na changamoto ambazo ziko katika makanisa. Watu wanakuja kwa makanisa, amini kwa, yani ako na makanisa, wanakuja kwa makanisa yake alafu wanaenda, akiwaombea wakibarikiwa wanaenda. Nikasema hatuyuko peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamnenea akamwambia akifikisha 70 ndio Mungu ataanza kumbariki. Oh, nani kama Mungu wetu? Saa hii anaenda mataifa kwa mataifa. Bwana asifiwe. Hata huo wakati tulikuwa anatuhudumia, alikuwa akipigiwa hakuwa Kenya, lakini alimeki kukuja na after kukuja akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nasimama katika jina la Yesu na ninasema Mungu atakamilisha kile ambacho alikianzia katika jina la Yesu. Amen. Na hivyo that is my message. The Lord will perfect that which concerns us ama your purpose in God. Maana kila mmoja wetu ako na sababu, ako na kusudi katika Bwana. Bwana asifiwe. Hata Sara wakati alikuwa ni tasa, bado alikuwa na kusudi katika Bwana. Wapendwa, huyu mtoto ambaye alizaliwa katika uzee, ndio Mungu alitimiza ahadi yake naye. Haijalishi alikuwa ameenda mpango wa kando, lakini Mungu hakutumia Ishmael kutimiza ahadi zake. Alitimiza kwa huyu ambaye alikuwa amesema. Bwana asifiwe. Wewe uko na sababu. Hatuyuko hapa tuishi tu alafu tuishe. Nilisikia hayo maneno nikiwa peke yangu. I'm not just there to live and die. Bwana asifiwe. Hatuyuko tuishi alafu tuishe. We are here for a purpose. Na Mungu lazima atatimiza kusudi lake juu ya maisha yetu. Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu anasema usidharau mwanzo mdogo, maana mwisho wake ni mkuu, ni mkubwa. Kwa hivyo tunatoka hapa tukiwa na more power, more courage, more strength kuendelea katika jina la Yesu. Maana shetani anatumia mbinu za kukufanya kuwe mdhaifu, ukose nguvu, alafu anakushambulia. Bwana asifiwe. Wapendwa, tusimame. Neno linasema watakaomjua Mungu wao watasimama na watafanya makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kwako na ni kwangu kumjua Mungu. Tutamjuaje? Lazima tuelezewe na lazima tumjue kupitia kwa neno lake katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Are you ready for the word today? Yes. Hallelujah. The Lord is watching his word to perform it. Katika jina la Yesu. Tutasoma ile Psalms ambayo tumekuwa tukisoma, Psalms 138. Psalms 138. Tasoma, nitauliza Baba Masia tusomee kwa Kiswahili. Sijui kama utachukua mic juu tukisikia hatusikiagi ikisikika. Purpose ni kusudi, it is your end, it is your goal, it is your aim. Hata kuishi hatuishi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa mama, wewe si mama tu peke yake. Ukiwa mzazi, wewe si mzazi tu peke yake. Ukiwa mtoto, wewe si mtoto tu peke yake. Ukiwa unasoma, husomi tu, but masomo yako yako na kusudi katika jina la Yesu. Na hata wale ambao wako na vipawa, vipawa vyako si bure tu, inaweza ikakuasha to the great. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha tusomewe Psalms 138 yote.
Nitakusifu wewe, e Bwana, kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitaimba sifa zako. Nitasujudu nikielekea hekalu lako takatifu, nami nitalisifu jina lako kwa ajili ya upendo wako na uaminifu, kwa kuwa umelikuza jina lako na neno lako juu ya vitu vyote.
And write that verse 2. You have magnified your word above your name. Verse 3.
Nilipoita ulinijibu, ulinifanya Jasiri na mwenye moyo hodari. Wafalme wote wa dunia wakusifu wewe, e Bwana, wakati wanaposikia maneno ya kinywa chako. Wao na waimbe kuhusu njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, humwangalia mnyonge, bali mwenye kiburi yeye anamjua kutokea mbali.
Underline verse 6, though the Lord is on high, yet he regards the lowly, but the proud he knows from afar.
Ni verse 7. Nijapopita katikati ya shida, wewe unayahifadhi maisha yangu, unanyoosha mkono wako dhidi ya hasira ya adui zangu. Kwa mkono wako wa kuume unaniokoa. Bwana atatimiza kusudi lake kwangu. Ee Bwana, upendo wako wadumu milele, usiziache kazi za mikono yako.
Amen. Verse 8. The Lord will perfect that which concerns me. Your mercy, O Lord, endures forever. Do not forsake the work of your hands. Bwana asifiwe. Hapo mstari wa 8 ndio nimetoa message yangu siku ya leo. The Lord will perfect. Bwana Yesu asifiwe. He is the author and the perfecter of his good work. Mungu ndiye anaanzisha na ni Mungu anakamilisha. Hapa katikati, kati ya kuanzia na kumalizia, hapo ndio kuna safari. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo safari tunaenda na Bwana, na Bwana atatubariki sana. The Lord will perfect that which concerns you. Amen. Natangaza katika jina la Yesu, na this message is prophetic, so just get your word. The Lord will perfect that which concerns you. The Lord will finish what he started in you. The Lord will fulfill his purpose for you. The Lord will work out his purpose for you. Najua Mungu ni wa mahesabu. Yeye anafanya mahesabu, anajua kusolve that problem. Na anaposolve, hapo ndiye anatufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hajaifanya, anajua mwisho hata kabla ya mwanzo. Hatujui tutaishia wapi ama tutamalizia namna gani, but it is in the hands of God. It is written penye tutamalizia katika jina la Yesu. You have a purpose in your life. Wewe uko na sababu juu ya maisha yako. Usije ukafika mwisho ukajiona bure tu. Hata unaweza ulizwa tu njia na mtu, ukimwelezea njia, akifika akuwe wa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hana sababu katika maisha, na haya maisha ni vita. Katika maisha tuko katika vita, na kila mtu anapigana na kila mtu anashindana. Ni kama mwimbaji alisema ya kwamba tuko katika mbio na tunatarajia kufika pale kilele, yaani tufike pale ndio tushike hiyo kamba ya ushindi katika jina la Yesu. Wale ambao tuko na families, kuwa na familia is a blessing from God. Kuna mtu hajui mtu wao, kuna mtu hana mtoto, kuna mtu hana mtu ambaye anaweza kuwa identified na yeye ati huyu ni wetu. To have a marriage is a blessing from God. Tangaza hiyo marriage yako sio bure. Hukuolewa uolewe tu, uliolewa kwa kusudi. Kama vile mama ya Musa aliolewa na huyo husband na wakapata Moses. Moses akakuwa a great deliverer, mfano wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusichukue chochote ambacho Mungu ametupatia kama ni kawaida tu. Mambo ya Mungu hakuna ya kawaida. Anafanya na hicho kitu ambacho ni kidhaifu na anafanya makubwa. Wakati tunaombea familia zetu, tunaomba na purposes of God. Our children wako na purpose katika Bwana. Masomo yao yako na makusudi katika Bwana. Kazi zao na career zao ziko na makusudi katika Bwana. And in your purpose, kuna wengine watasaidika katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema kama tungekuja hapa Nakuru, Pastor leo angetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa ananiambia, "Mama, msimrudi hiyo kanisa kubwa, mtapewa gari, mtapewa nyumba, mwache kung'ang'ana na huduma." Lakini wapendwa, mngetoka wapi? Na wengine Inside maono haya. Lazima mtu angesimama ndio azae na mwingine azalishe maono haya. Kama Mama Kristo ungejuania wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama tungebaki pale pale tu Nairobi, wapendwa, ungelikuwa wapi? Na Mungu alikuwa amekusudia Bishop Muchina atakuja hapa atang'ang'ana mpaka apate Pastor Leah. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na mpango katika jina la Yesu. Umtazamie Bwana, usijiangalie na usijipime. Unajua unajipima na watu wa rika yako, utaona ushindi. Jipime na walio mbele, jipime na wenye wamekushinda. Uulize kwa nini kwani wamefanya nini? Bwana asifiwe. Kama mtu anaweza omba 5 hours, kwani amefanya nini? Si ni neema? Tafuta hiyo neema katika jina la Yesu. Usijipime na wenye mko pamoja, mtakuwa sawa. So ona mbali ndio uweze kutimiza kusudi lako katika jina la Yesu. Even in that business there is a purpose. Labda mtu mmoja atakuja na utamhudumia. Kama pasa mwingine, mniruhusu tu nitoe ushuhuda, maana waliotutangulia walishida kwa ushuhuda sawa. Huyu mama alikuwa na salon. I mean, huyu mama alikuwa ni mwalimu tu, alikuwa na mtoto na bwanake akafa. Akasomesha watoto wake na shida sana. Msichana mmoja akakuwa salonist na hakusomea, ni kipawa tu. Akaenda Nairobi, Mungu akamsaidia, akapenya mpaka akaingia kwa saluni kubwa. Mama mwingine anakuja kushukwa hapo. Mama anasema nataka tu nishukwe na huyo msichana. Siku moja alikuwa off, akasema mpaka akuje sitashukwa na mwingine. Akamtumia fare, akakuja akamshuka na akamwambia nitakulipa hata mara mbili. Kuja kukumbuka ni MP wa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hiyo kidogo unaifanya inaweza ikakuconnect. Inaweza tu Mungu atakutumia wewe, mtu akuje hapo akuwe ni your helper katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usidharau biashara yako, hata customer kama ni wawili wahudumie. Na ndio tulisema hii kanisa tunaipenda sana na bishop, na tutawahudumia. Because of you we are blessed. Bwana Yesu asifiwe. Because of you we go to places na tunabarikiwa because of you. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama si wewe utatubariki, because of you we are blessed. Hallelujah. Hata katika hiyo career, fanya hiyo kazi vizuri sana. Unaweza somesha watoto wa wakubwa na wakubwa wakuwe na baraka zako katika jina la Yesu. Hata sisi tuko katika ministry, hatuidharau. Bwana asifiwe. Watu wanauliza sasa mmefikisha wangapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Washirika mmefikisha wangapi? Hiyo ndio inakuwa maswali. Nyumba mlifikisha wapi? Mlimaliza by the way. Lakini Bwana asifiwe. Kila kitu iko na kusudi katika jina la Yesu. Don't you dharau yourself. Simama katika Bwana. Kama ako kwa upande wetu, we are more than conquerors in Christ Jesus. Simama na kusudi lako. Kama ni masomo unasikia kusoma, wewe soma. Hatujui uko mbele utakuwa nani. Labda utakuwa Joseph, labda utakuwa Esther, labda utakuwa Daniel, na utasefu wengi katika jina la Yesu. Oh, nanena katika maisha ya masomo ya watoto wetu katika jina la Yesu. Hawatawekewa kiwango katika jina la Yesu. Hawatazuiliwa. Bwana asifiwe. Na ninaomba watoto wetu wapate sponsors katika jina la Yesu. Nilisikia hilo ombi nikasema, kwani wenye wanasponsiwa si hata wetu they do qualify katika jina la Yesu. Watoto wetu wasome mpaka penye Mungu atawafikisha, and their light will continue to shine and to shine and to shine. Amen. Maana hawako shule tu wasome, wako hapo tu na makusudi ya Bwana. Huyo mtoto ambaye tumemlelea katika nyumba ya Bwana, si akienda huko seko hata choma. Juu tunamwambia ni vibaya kuchoma. Hata akigoma tunasema wewe uende kwa mgomo wa Gen Z, lakini usiharibu mali ya wenyewe, usiibie mtu. Wewe goma tu na wewe uende tu na usitusi. Bwana asifiwe. Because we are the ones that are going to put those values, moral values to our children.
Hatutawaambia wasigome, maana sisi si majensi, wacha watokezee na Mungu awalinde. Lakini wakiwa pale wakumbuke pia ni Esther, wakumbuke pia ni Joseph, wakumbuke pia ni Daniel. Wasimamie Mungu, wasimamie kanisa na imani yetu katika jina la Yesu. Na hiyo naisema katika unabii, katika jina la Yesu. Watoto wetu hawatazuiliwa katika jina la Yesu, na mipaka yote wamewekewa waondolewe katika jina la Yesu. Washaini kimasomo katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo tunayahitaji ndio Mungu akaweze kukamilisha. Maana Mungu anaweza kamilisha, lakini anaweza kukosa kukamilisha, maana tunaweza mfungia. Niko nasoma story ya Samson. Samson aliitwa na Mungu, si alikuwa na purpose? Alitumia nywele tu. Haleluya. Mungu hakuna hata anaweza tumia kidole tu. Alitumia nywele yake na akapata ushindani mwingi sana, lakini kwa sababu alikosa character akaweza kunyolewa nywele yake. But Mungu wetu ni nani? Hata ukianguka mara 7 bado utasimama. Alimuomba Mungu na akasimama na akatimiza mapenzi yake. Nilikuwa nashangaa neno linasema katika kifo chake aliua watu wengi kuliko alipowaua akiwa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Kuna mambo ambayo tunayahitaji ili tukaweza kutimiza neno la Mungu. Kitu cha kwanza, we need the mercies of God. Huruma za Mungu tu. Ukiangalia vile Mungu anafanya, si ya kwamba tulihitimu, it is by the grace of God. It is by the mercies of God. Na wewe ukiinuliwa, usiende kusema na mimi si mchache. Sema it is by the grace of God. Ni Mungu aliturehemu, tulikuwa tumepotea, akatutafuta, akatupata. Tulikuwa hatuna mbele wala nyuma, tulikuwa hatuko mahali popote, but by the grace of God akatuona, akatutafuta. Acha tusomea katika Hebrews chapter 4 verse 16. Hebrews 4:16. We need the mercies of God, and the Bible says that his mercies are renewed each and every day. They never fail. Huruma za Mungu haziishi. Amen. Hebrews 4:16.
Inasema, basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Tupate nini? Neema na rehema. Sisi tukaribie. Wewe ambaye uko na sababu na kusudi katika maisha yako, karibia kiti cha Mungu. Tusiende mbali na Mungu. Mwimbaji alisema, ikiorera kujoranwo nawe. Ni wapi unaweza enda mpendwa upoteanwe na Mungu? Maana ukienda kuzimu huko ndio amejaa. Bwana asifiwe. Ukienda huko juu huko ndio amejaa. Heri tukubaliane na Mungu wetu, tukaribie kiti chake cha rehema. Maana hicho kiti kimejaa rehema na ni teletele na ni mpya kila siku. Bwana asifiwe. Hatuogelei neema ya jana leo, tunaogelea neema mpya mbichi ambayo haijatumika na yeyote katika jina la Yesu. Fresh mercies. Ukienda kwa soko unatafuta kile ambacho ni fresh. Utafuti kile ambacho kimeoza, unatafuta kile ambacho ni fresh. Bwana asifiwe. Na ndio wana wa Israeli wakiokota mana, Mungu alikuwa anasema wasiokote ya kuweka, waokote ya hiyo siku. Hallelujah. The mercies of God are new each and every day. Tunaogelea neema mpya katika siku ya leo katika jina la Yesu. Na wale ambao watamjua Mungu wao watasimama na kufanya makubwa. Bwana asifiwe. Just know your God. Usijue Mungu wa jirani, maana Mungu wa jirani humjui. Bwana asifiwe. But when you know your God, hata kama ni usiku utamuita Bwana, utaliita jina la Bwana. Ukifika mwisho kwa kona usukumwe, utamuita Bwana na Bwana atakuitika na atakutenda mambo makubwa. Psalms 136 hatutasoma, inasema give thanks unto God, na inaendelea kusema tumshukuru Bwana kwa sababu ya rehema zake na neema zake Hazina mwisho. Haleluya! Watu walitupenda wakatubeba, lakini ni kwa muda tu. Lakini Mungu akikupenda atakubeba milele. Bwana Yesu asifiwe. Hatachoka na wewe, atakubeba milele. For us to perfect and for God to fulfill his purpose, we need his mercies. Tunaenda mbele zake Bwana, unamuomba Mungu nguvu, nguvu za kuendelea, nguvu za kumalizia vizuri. By the way, nimekuwa nikisoma hiyo kitabu ya Judges. Na most of them, those judges walimalizia vibaya. Bwana asifiwe. Hata Gideon ambaye alitumiwa na Mungu kuleta ushindi mkubwa sana, hakumalizia vizuri. Aliacha 70 sons na waliuawa na one of the sons, akawaua wote. Alimalizia na kujenga sanamu, lakini alikuwa amemjua Bwana, alikuwa anamtest Mungu, anamwambia kama ni wewe Mungu, hii kitu nimeweka hapa, maji ikuwe na juu isikuwe na ndani. Lakini katika mwisho wake hakumalizia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni neema za Mungu zitupate. Wacheni tutafute hiyo neema, tuendelee na tumalizie vizuri. Oh, hallelujah. He is the perfecter. Baraka nyingi ziko mbele, haziyuko nyuma. Amen. Unaposonga mbele ndio utaenda ukijua, hey, kumbe hata hii ilikuwa, kumbe hata hii ilikuwa, but neema ya Mungu ndio itatubeba. And tunasema and we shall dwell in the house of the Lord, serving God forever and ever. Unapomtumikia Bwana kwa hiyo neema, bado kuna baraka mahali pale katika jina la Yesu. May you receive the mercies of God katika jina la Yesu. Bwana ameinua rehema zake hata juu ya hukumu. Unaweza fikiria kulingana na vile nilifanya, sijui Mungu atanifanya nini, akuonyeshe neema yake. Bwana asifiwe. Mungu hatutendi kulingana na matendo yetu, anatutenda kulingana na neema zake katika jina kuu la Yesu Kristo. Pata hiyo neema katika jina la Yesu. Hata wewe unasikia kama umeishiwa ama umepungukiwa, pata hiyo neema ya kuendelea na kumalizia vizuri katika jina la Yesu. Kama kuna ombi tunafaa tuombe, ni tumalizie vizuri. Tuone watoto wetu wakibarikiwa, tuone tukiendelea, tuone huduma ikiendelea. Usiseme hata kama sitakuweko, utakuweko. Bwana asifiwe. We shall not die. We shall live and declare the oracles of God. Kwa si ni matendo umekuwa ukiombea, si ni kanisa umekuwa ukiombea, si ni 27 utakuwa ndio uone Mungu akishindana, ndio uone amani ikiprevail katika jina la Yesu. Tupate hiyo neema. Nasikia tu ukienda kuomba, omba neema. Bwana asifiwe. Wengine wanasema neema imeniishia. Ishagi ni mpya kila siku. Ni wewe utajua sina neema. Pata hiyo neema katika jina la Yesu. Ipate katika kiti chake cha enzi. Asubuhi unapoamka, mwambie Bwana, jana sikuleta kitu kwa hiyo biashara, lakini neema ya leo na mercies of today, leo nitaenda nipate kitu katika jina la Yesu. Number 2, the word of God. Sema the word of God. Hakuna mtu ambaye ako na nguvu ama silaha kama yule ako na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu ni silaha katika hii safari na katika kumalizia kazi yake. Tumesoma hapo 138 verses 2 ati Mungu ameinua neno lake hata kuliko jina lake. Bwana asifiwe. Tunapenda majina makubwa na majina makubwa ni mazuri, lakini Mungu ameinua neno lake hata zaidi ya jina lake. Hilo neno litatubeba. Bwana Yesu asifiwe. Ile sauti ulisikia, na ni vizuri mtu kusikiaga sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vile unaweza sikia hata ikikawia itatendeka. Hiyo nguvu itakusukuma mpaka ufikishe wakati. Bwana asifiwe. Na kuna wakati unasikia Mungu akikwambia nitafanya na niko karibu. Nasikia Mungu atafanya na ako karibu. Sasa si wakati wa kutoroka, ni wakati wa kutulia. Bwana asifiwe. Usiondoke katika mapito ya Bwana, maana kuna vile Mungu anapita mapito ambao anayapita ndio akubariki. Lakini kama huyuko atapita tu, lakini uliondolewa. Tumekataa kuondolewa katika mapito ya Bwana katika jina la Yesu. Oh, haleluya.
Ondoa katika mapito, lakini nimekuombea katika jina la Yesu, ngojea katika mapito ya Bwana. Bwana asifiwe. Kama vile Elijah alikuwa na njaa, Mungu alimwambia aende tu kwa mto, na kama hangeenda na kama angeondoka, msaada si bado ungekuja, hiyo ndege ingejibamba. Lakini Jeremiah alijua kukaa katika mapito ya Bwana katika jina la Yesu. The word of God is settled in heaven. That is Psalms 119 verses 8 and 9. The word of God is settled in heaven. Mungu akinena anakuwa already it is settled. Na ndio Mary akasema wakati aliletewa ujumbe na malaika atamzaa mwana, akashangaa itakuwaje, na yeye hajajua mwanaume, yeye ni bikira. Lakini Mary alisema, let it be unto me according to your word, because your word is settled in heaven. Bwana asifiwe. Yaani si wakati huu Mungu ananena anafikiria kuhusu hili neno. It is already settled in heaven. There is no bargain, there is no confusion. Receive the word in the mighty name of Jesus. It is settled in heaven that he is going to perfect that which concerns you. Katika jina la Yesu. The word of God stands firm in heaven. Yaani neno la Mungu limesimama imara. Haleluya. Na Mungu akasema hatutaishi kwa mkate peke yake, ila ni kwa neno, na kila neno linatoka katika kinywa cha Bwana. Wakati unasikia neema imeisha, you need the word of God. You need the grace of God. You need the revival from God. Yaani ukisikia umeishiwa, ndivyo Mungu alimwambia Jeremiah, alimwambia Elijah. Alikuwa ameishiwa, na kuishiwa ni kawaida kwa wanadamu. Lakini Mungu alimwambia aje, amka, ule na unywe, kwa sababu bado safari ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Na nena na wewe umefika mwisho na kujulisha ya kwamba bado safari ni ndefu. Take the word of God. Chukua neno la Mungu, simama imara, muite Bwana na umtegemee Bwana. Ni mwaminifu aliyetuita. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukiangalia hali utakosa nguvu. Mwangalie Bwana, maana the word is settled and inasimama. Ni kama judgment already imeachiliwa. Hakuna kubargain, hakuna kuappeal, hakuna Supreme Court in heaven. The word is settled. Akisema umebarikiwa, gutire supreme ya matini. Bwana asifiwe. Ati watu wataenda kuuliza, na huyo sasa alikuwa abarikiwe namna hivyo? Hakuna. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Akisema utashinda, wewe ni zaidi ya walioshinda ndani ya Kristo Yesu. What God says goes and stays as the heavens. Kile Mungu amekifanya, amekisema, kinaenda na kinasimama kama vile mbingu imesimama. Bwana asifiwe. Mbingu imesimama, heaven stands forever. His word also comes and goes and stands kama vile alisema. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Si mtu apate neno kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu, upate neno ambalo litakusukuma. Utasema kulikuwa kugumu, lakini neno ambalo Mungu alininenea limenisukuma katika jina la Yesu. The word of God is eternal. Neno la Mungu ni la milele. Haleluya. The word of God is eternal. Akisema ni wewe, ni wewe. Bwana asifiwe. Akisema tuta produce president, hakuna kujadiliana. Haleluya. Bwana asifiwe. Akisema ni wakati wako wa kubarikiwa, milango yako sasa imefunguka, hakuna kujadiliana katika jina la Yesu. Ndivyo unaona watu wameitwa na Mungu na unashindwa, yani Mungu aliona nini kwa huyu? Bwana asifiwe. Aliwaita Petro na wale wanafunzi hawakuwa wamesoma, na waliambiwa na watu ati hao watu hata hawajasoma na tunawajua na ni wa huku. Wapendwa, si walifanya miujiza? Bwana asifiwe. Na funguo za mbinguni zilipewa Peter. And Peter was not a professor, he was not a doctor. He was just a fisherman. Lakini neno linasema funguo za mbinguni, wapendwa, sisemi funguo za State House, nasema the keys of heaven.
Zilipewa Peter. Bwana asifiwe. Na Peter alikuwa amemkana mara ngapi? Oh, Bwana asifiwe. Akiamurisha anakamilisha. Hey, hallelujah. Your purpose in God must be fulfilled katika jina la Yesu. Maana utasimama katika neno. Na hata kama kutakuwa na shida, utasema Mungu ulinena. Na hakuna challenge kubwa kama kumchallenge Mungu na neno lake. Si tumesikia ni settled. Sasa utamwambia ulisema. Unamkumbusha alisema, na yeye anasimama na neno lake na halitabadilika katika jina la Yesu. Wapendwa, tusiegemee kwa ushoto ama kwa kulia, tusimame katika neno la Bwana, maana neno lake ndiyo nguvu yetu. Haleluya! Watoto wakikulemea, mwambie ni wewe Mungu umesema. Children are heritage from God. Uzao wa tumbo wangu ni urithi kutoka kwa Bwana. Hawa unawabariki, hawa unawainua, wataenda mbali. Hawa ni mishale katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema tukisema neno anaithibitisha. Maana Mungu aliumba dunia, si alisema it was not there, lakini akasema. Genesis chapter 1 verse 3, Mungu anasema let there be light and light was. Bwana asifiwe. Na wewe pia utakuwa ukisema customer wanakuja katika jina la Yesu. Usiende kamute. Kamute yako ni imani na neno la Mungu. Customer wataflock kwako kama wametumwa na Mungu na ni Mungu amewatuma. Bwana asifiwe. Hata usiende kuuliza mnafanyaga nini ya mkosagi. Wewe jua kile unafanyaga. Unaenda kwa magoti na unafungua biashara yako na unainenea. Oh, Bwana asifiwe. Maneno yana nguvu. Maneno ambayo tunayaachilia yana nguvu. Unanena hii biashara yako imebarikiwa na mimi pia nimebarikiwa. Mama, mimi ni Kingdom Financial. Tithe itatoka hapa. Kuna mtu alifunga biashara kubwa na alipoifunga si miaka mingi, watu wenye alikuwa ameajiri wakasikia vibaya sana. Maana wengine walikuwa wanaambia bishop, sasa tithe, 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 tithe tutakuwa tukitoa wapi? Bwana asifiwe. Umewekwa hapo kama Esther kwa sababu ya wakati kama huu. Ambia Mungu, hapa ndio natoa fungu la 10, ndio natoa sadaka, lazima hii kazi ibarikiwe. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Na unasemea watoto wako, hawa ndio wataendelea na injili. Lazima waokoke, lazima wakae kwa Bwana, lazima wamjue Bwana. Wakati hatutakuweko, watakuweko. Na neno litaendelea, litaendelea. Bwana asifiwe. He sent his word and healed them and delivered them from their distress. Hilo neno ndio liko na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda usome Psalms 107 verse 19, inasema katika wakati wa dhiki, in their distress they cried to God. Bwana asifiwe. Wewe uko na distress, uko na shida, wacha kulilia rafiki, lilia Yesu. Ita Yesu, mwambie kashida. Unajua tushida twingine tunafinyana kisirisiri. Mwambie hiyo shida yako. Na walipo uzuri wa wana wa Israeli, they knew how to cry to God. Walijua kumuita Bwana in their distress. How many are in distress? Call upon the name of God. 20 inasema, he sent his word and healed them and delivered them from their distress. Bwana atakuponya na atakukomboa. Hautapona ubaki hapo hapo. Juu ukibaki hapo, hiyo magonjwa inaweza kuja tena. Wacha Mungu akuponye na akukomboe katika jina la Yesu. He sent his word and delivered them from their distress. Watu wa Mungu wako na distress, wako na shida. Bwana asifiwe. Lakini tumtazame Mungu na tusililie serikali. Unaona hata kabarabara ka kwenyu serikali haitatengeneza. Wacha tumulilie Mungu. Mungu ndiye ako na jibu. Bwana asifiwe. Hata ukitaka kitu serikali saidia, tuite sasa ya mbinguni. Ya mbinguni haiwezi ikatuleta. Bwana asifiwe. And number 3, be willing. Sema be willing. Hallelujah. Mungu atakamilisha, but we have to be willing because tukiwa willing tuna allow our God aweze.
Kututumia na kufanya njia zake. Lazima tukue willing, lazima tukue na moyo wa hiari na moyo wa kutaka na kupenda kuendelea na kufanya namna na jinsi Mungu angetaka. Because nimeona in my life, Mungu hafanyi kazi vile tunataka ama vile tunaona ama vile tunafikiria ama vile tungedhani, anaifanya kivyake na wakati wake. Bwana asifiwe. Be willing. Tusome Judges chapter 5 verse 2. Judges 5:2. Inasema tuwe willing. Ndio Mungu hata tunapookoka anasema amesimama nje ya mlango akibisha. Lakini kama utakubali na ufungue, utaingia ndani na mtakula na yeye. Bwana Yesu asifiwe. By the way, kuokoka ni kukula na Mungu. Bwana asifiwe. Juu anasema ukikubali umfungulie, ataingia na atadaini na wewe. Wacha Mungu adaini pamoja nasi katika meza yake katika jina la Yesu. Maana ametuandalia meza hata katikati ya watesi wetu. Judges 5:2.
Inasema wakuu katika Israeli wanapoongoza, wakati watu wanapojitoa kwa hiari yao wenyewe, muhimidini Bwana.
Amen. Inasema kuhusu viongozi. Viongozi wakiongoza, when the leaders take the lead. Wakati viongozi wanaongoza ama wakati viongozi waliongoza katika Israeli na watu wakawa na moyo wa hiari. Juu hujaiona kitu kigumu, Pastor Lea, kama kuongoza watu ambao sio willing. Bwana asifiwe. Na ilikuwa na challenge na Moses. Alikuwa Mungu anamnenea, lakini anapokuja kwa wana wa Israeli wanaona ni kama ni yeye. Hawakujua wanapomkataa Musa wanakataa Mungu, maana Mungu alikuwa anaongoza kupitia Moses. When leaders take the lead na people wakuwe willing, yani watu wakuwe na moyo wa kutaka. Bwana asifiwe. Ati hivyo hivi tumeambiwa ndio tutafanya. Bwana asifiwe. Ndio na watu wa Ol Kalou walikuwa willing kupiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Hata kiumane bado walipiga. Na vile walipiga, walipiga. Na vile walijua watapiga, ndivyo walipiga. Because they were willing. May God help us in Jesus' name. Kama hao ni watu na ni kazi ya dunia na siasa, what about our God? If you are willing, you are willing. Bwana Yesu asifiwe. Those who were willing, they volunteered. Yani kujitolea. When you are willing, you volunteer. Uulizaji nitapewa ngapi? Kama unajitolea, unajitoa na unajitolea katika jina la Yesu. They followed gladly. Yani walikuwa willing, wakajitoa na wakafuata wakifurahia. Hawakufuata wakinunguna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ako willing is not a murmurer katika jina la Yesu. Hanunguniki maana yeye mwenyewe amejitakia. They praised God and worshipped God with the whole heart. Bwana asifiwe. Hata katika kumwabudu Bwana, wapendwa, hata ukisema tuinue mikono, kama hatutaki tutaki, kama hatuinui hatuinui, but when you are willing, hakuna atakwambia inua mikono. Bwana asifiwe. Kuna one of us pastors, tukienda mahali anapenda kusema inua hiyo mikono yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kama hata hujaambiwa, utainua maana unajua unamuinulia Bwana. Utainua maana unajua vile amekutenda katika jina la Yesu. Wapendwa, tuwe willing katika jina la Yesu. Hata kumsifu Bwana hakuna atasema kwa nini amruki sasa? Kwa nini hampigi makofi? If you are willing, you are just going to praise your God. Then the way you know it better katika jina la Yesu. Oh, hallelujah, Bwana asifiwe. Let us be willing katika jina la Yesu. Wakakiri, they confess and praise God and before the gods. Huo ni wakati, hiyo yote naitoa katika Judges. Ni wakati wana wa Israeli walikuwa wanaachana, mtu akiinuliwa na Mungu kama Gideon, wanarudia Mungu. Lakini Gideon akikufa, wanarudi kufanya uovu. Tena Mungu akawainulia jaji mwingine. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu sasa Yesu ameinuka. Yesu ameinuliwa. Hakuna mwingine tunatarajia Jina la Yesu. Wakamsifu Bwana, wakamwimbia Bwana, wakaanza kukiri dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati umebarikiwa utaenda ukikiri, ukisemaga na by the way ni mimi nilikuwa. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Wakati mtu amebarikiwa hata haulizangwi, anasema tu. Lakini wakati mtu hajabarikiwa hata ukimuuliza hasemi. Bwana asifiwe. When you are blessed, you just speak outwardly. Yaani inatoka kutoka ndani na unasema, by the way God is good. Nimekuja kuona Mungu ni mwaminifu. Lakini ule wakati uko na shida, hata tukikwambia Mungu ni mwaminifu, haingii. Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Ati kutoka ndani ya tumbo zetu kutatoka visima vya maji yaliyo hai katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Na wakamtolea Bwana, wakamwabudu na wakawa waaminifu. Bwana asifiwe. Watu wakati wamejitolea, hata ushindani ukihubiri about giving, they just give. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliitisha sadaka, anaitwa King Hezekiah. Alisema watu wa give willingly. Sema willingly. Bwana asifiwe. Ati Biblia inasema walitoa mpaka wakaambiwa sasa wasitoe tena. Bwana asifiwe. Mama Glorious, uhesabu mkiwa na Baba Masi mpaka mseme please, tafadhali tunaomba msitoe tena, kwanza tuhesabu hizi. It can happen in Jesus' name. It is possible in Jesus' name. Wakati watu wako na moyo, maana alisimama akasema people to give willingly. Wakatoa mpaka akatangaza sasa wasitoe tena. Kuna jam, kuna shida, watu wanakosana juu ya kuhesabu. Wacha saa hii hata haihitaji watu wawili. Si unahesabu juu haihitaji watu wawili. Oh, Bwana asifiwe. Let us be willing katika jina la Yesu. And let us leaders take the lead. Maana neno linasema wakati viongozi waliongoza na watu wakajitoa na wakajitolea kwa moyo wa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ambao ni members, tukiona leaders wamejitolea na sisi tukue willing. Ambia Bwana akusaidie ukuwe willing. Amen. Katika jina la Yesu. Point number 4. Inasema trust that God will help you, will revive you. Hiyo ni verse 7. Inasema ati Mungu atasaidia hata huo wakati. Unaona ukiwa na purpose, si kusema kila kitu itakuwa sawa. Hata ule wakati kila kitu si sawa, Mungu atasaidia. Tusomee tena verse 7. Hiyo Psalms yetu 138 verse 7. 138 verse 7.
Nijapopita katikati ya shida, wewe unayahifadhi maisha yangu, unanyoosha mkono wako dhidi ya hasira ya adui zangu, kwa mkono wako wa kuume unaniokoa.
Amen. The Lord will save you. Bwana asifiwe. Bwana atakuokoa. The Lord will revive you. Wengine tunahitaji revival. Yaani hiyo ufufio. Yaani kuna si ati kitu kimeisha kabisa, lakini inahitaji to come back to life again. The Lord will revive you, the Lord will save you, the Lord will preserve you. Kama vile alimpreserve Moses because of the purpose. Bwana asifiwe. Najua kuna watoto walikufa lakini sio Moses. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto waliisha lakini sio Moses. Na Yesu Kristo wakati wa Herod, si watoto 2 years walikufa, but not Jesus Christ our Lord, because of the purpose ya kuja kutusaidia. Nasema biashara zitaisha na si yako. Kazi zitaisha na si yako. Katika jina la Yesu. The Lord will preserve you. Katika jina la Yesu. Mungu anajua kuhifadhi watu. Wakati wa mafuriko walikufa, lakini si Noa na si watoto wake na si mke wake, because of the purpose. The Lord will preserve you. The Lord Pesa haitaisha, lazima Mungu akubakishie kwa sababu ya kusudi. Bwana asifiwe. He will keep you alive. Bwana Yesu asifiwe. Huo wakati wa challenge usisemage naona nikikufa. Si kukufa unakufa, ni kuishi unaishi. Oh, hallelujah. The Lord will keep you alive. Ndio uone makuu ya Bwana. Ndio uone maadui wakishindwa na wamjue Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. The Lord will keep us alive. The Lord will keep us alive. Ataweka ndoa zetu tuone matunda yake. Ataweka masomo ya watoto wetu waone matunda yao. Atahifadhi biashara zetu tuone zikibarikiwa. Oh, hallelujah. Maana Mungu anataka ukuwe manager. Ukiisha itamanajiwa na nani? Mama Masi. Hiyo pesa itahesabiwa na nani? Oh, hallelujah. The Lord will keep us alive. The Lord will keep our sons and our daughters alive. To carry on the mantle katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Nasikia Roho wa Bwana akinisaidia kusema hatutakufa, tutaishi tuone makuu ya Bwana. The Lord will keep us alive. Wacha Mungu akuweke uhai. Na ndio maombi haya unaombaga uyaone. Bwana asifiwe. Pasa yeye tuombe kwa nguvu na Mungu atuweke, ndio tuone makuu ya Bwana, tuone matendo ya Bwana. Daudi akasema, I shall not die, I shall live and declare the works of the Lord. Wacha tuishi katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Wacha tuishi tuone Kenya ikiwa na amani katika jina la Yesu. May the Lord keep us alive katika jina la Yesu. Hata na wazazi wetu, Mungu awaweke waone tukiendelea kama jinsi waliota na kama jinsi walituombea katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Alikuja tuwe na uzima na uzima teletele. He will keep you alive to fulfill his purpose in you. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mama Glorious uone utukufu wa Glorious as her name. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone wakiendelea katika jina la Yesu. Wacha tuone kazi ya Bwana ikiendelea katika jina la Yesu. Acts chapter 10 verse 38. I'm almost finishing. Hallelujah. Tumesema Mungu atakamilisha, lakini anakuhitaji. Bwana asifiwe. Hallelujah. Usiseme tu mimi naona nikiisha, uishi, ukufi unaishi. Uishi, unaishi. Bwana asifiwe. Ndũgũthira nĩ ũgũtũũra, tũtigũthira nĩ tũgũtũũra, tuone mawĩko ma Jehova. Oh, hallelujah. Na Mungu akauliza ni nani amebaki? Oh, tutakuwa mabaki ya Bwana katika jina la Yesu. Acts 10:38. 10 Acts 38. 10:38.
Inasema jinsi Mungu alivyomtia Yesu wa Nazareti mafuta katika Roho Mtakatifu na jinsi alivyokwenda huku na huko akitenda mema na kuponya wote waliokuwa wameonewa na nguvu za Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen. May the Lord anoint us in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. The way God anointed our Lord Jesus Christ. Na akaenda akihubiri, akiponya. Bwana Yesu asifiwe. Tupate huo upako wa kutimiza mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. May the Lord anoint us to fulfill that what God has started katika maisha yetu katika jina la Yesu. Pata hayo mafuta mabichi katika jina la Yesu. And may the Lord be with us. Maana anasema God anointed him by the anointing of the Holy Spirit and he was with him. Mungu awe pamoja nasi. Hata watu wakimtafuta waone hawamuoni, saa zingine Mungu anajificha katika matendo yake, anakuja katika kuonekana katika matokeo. Bwana asifiwe. Hata kama hakuonekani kuna kitu, wapendwa, kuna kitu. Hata kama Mungu haonekani, ako ndani. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. May the Lord anoint us in Jesus' name. In the name of Jesus. Kama Yesu alihitaji upako, tunahitaji upako.
Hata katika biashara unahitaji upako. The anointing shall break the yoke. Yaani ivunje nira zote ambazo ni kizuizi katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Na ya mwisho, Acts hiyo hiyo 13:36. Nataka tubakishe dakika kaa 5 za kuomba. Acts 13:36. Unajua upako utakuwezesha katika jina la Yesu. Tutatoa wanabiashara wakuu katika kanisa hili katika jina la Yesu. Hatutabaki chini, tunainuka katika jina la Yesu. Enda juu pamoja nami, usitake kubaki katika jina la Yesu. Acts 13:36.
Inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake, alilala akazikwa pamoja na baba zake, na mwili wake ukaoza.
Amen. David served his own generation by the will of God. He fulfilled his purpose. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, usisahau Daudi alipigana vita. Usisahau Daudi alikuwa kutolea Mungu sadaka na ibada na shukurani. Usisahau Daudi alikuwa ni yule mfalme alimwimbia Bwana mpaka nguo zote zikamtoka na mke wake akamchekelea. That is between kuanzia na kumalizia. May the Lord help us katika jina la Yesu. In your purpose you are serving your generation. Katika jina la Yesu. David served his own generation. Na version nyingine inasema David fulfilled his purpose. Bwana Yesu asifiwe. Katika kazi yako kuna purpose ya Mungu. Hao watu pasa hata wafikia, lakini wewe unawafikia, wahubirie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kesho mkienda hapo kwa job, muulize, "Did you go to church yesterday?" Anzia hapo na usimkemee, pole pole pole. Bwana Yesu asifiwe. And this David is mentioned 897 times in the Bible, from the book of Ruth to Revelation. Nani kama Daudi? Na kuna watu hawakutajwa tena, kama Kain hakutajwa sana, kama Opa hakutajwa sana, hata Judas hakutajwa sana, lakini David, sema David, almost 1,000 times. Bwana asifiwe. Na alianzia kutajwa in the book of Ruth, maana Ruth anasemekana alikuwa the mother of Obedi, the father of David. Alianza kutajwa hata kabla hajakuwa manifested. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wapendwa, tumwambie Bwana, neema yako, rehema zako, neno lako, moyo wa hiari ndio nahitaji na kukutegemea, ndio Bwana utimize mapenzi yako na makusudi yako. Niwe kama Daudi ambaye alitumikia Bwana katika kizazi chake. In your family you are going to serve the purpose of